Leo tumeleta timu za mpira mbili hapa. Tumeleta timu ambayo ni timu ya kitaifa kutoka kule Kenya, Gor Mahia, lakini pia tumeleta timu yetu ya kitaifa ya kutoka hapa kwetu Tanzania, Fountain Gate, ambayo kwa sasa ni Manyara Fountain Gate kwa sababu ndio timu yetu ya mkoa wa Manyara kwa sasa. Na timu hii itakuwa mkoa wa Manyara katika muda mrefu zaidi kwa sababu ndio imefika, imepata nyumbani, itacheza kupitia uwanja wetu wa Tanzanite kwa Raha ambao uko pale Babati. Na kama mkoa tuliona kwamba ni jambo la busara na hekima baada ya kumaliza mechi ya kuikaribisha timu yetu ya mkoa pamoja na mchezo mechi na wageni, tuliona kwamba ni jambo la hekima wasiondoke bila kutembelea hifadhi zetu. Tunafahamu kuna kuingiliana kukubwa kati ya michezo pamoja na utalii. Tunajua utalii ndani yake imebeba vitu vingi sana. Kwenye utalii kuna michezo, kwenye utalii kuna huduma na vitu kama hivyo. Lakini sisi tukaona tuunganishe utalii pamoja na michezo. Na kwa kuwa katika mkoa wetu tuna hifadhi mbili za kitaifa, tuna Tarangire na tuna Manyara. Tumeona tuwalete kwa upande wa huku wa Manyara kwa sababu Tarangire kwa sasa hivi ni hifadhi ya pili kwa kupokea wageni Tanzania ukitoka Serengeti National Park. Ya kwanza ni Serengeti, lakini ya pili kwa kupokea wageni wengi kwa sasa hivi ni Tarangire National Park. Na tumeanza kupokea wageni wengi katika kipindi hichi kifupi baada ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kumaliza kurekodi filamu yake ya Royal Tour. Hifadhi hii ilikuwa ni moja kati ya hifadhi ambazo zinapokea wageni kwa msimu. Yaani wageni ambao wanakuja kwa msimu mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 mpaka kwenda wa 12 ndio watu wanajaa. Lakini sasa hivi sisi hatuna mwezi wa kwanza wala mwezi wa pili. Hifadhi hii inajaa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 msimu wote wa mwaka. Kwa hiyo kwetu sisi tumepata mafanikio makubwa sana kama mkoa, lakini kama taifa, kwa sababu wageni wanaokuja hapa kama ambavyo mnaona ni wa kutoka mataifa mbalimbali. Hapa pana wazungu, pana wahindi, pana wenzetu kutoka China na sehemu zinginezo. Sasa tumeona ni vyema tuwalete hawa wageni haswa wa kutoka Kenya kwanza, ili waweze kuona ambacho tunacho ndani ya nchi yetu kama Tanzania zaidi ya michezo. Lakini hawa kwetu wa ndani pia tumewaleta katika mwendelezo ule ule wa kusisitiza utalii wa ndani kwa wazawa. Na ni kitu kizuri sana ambacho pia kimekwenda kusaidia, kwa sababu mkiangalia hata hapa nje sasa hivi watalii ambao wapo kwenye hizi gari wengine pia ni Watanzania, ni wazawa. Kwa hiyo na wenyewe nao pia wanaingia sasa kwa ajili ya kuangalia tuna nini. Hofu yetu ni kwamba wasije wakakaa hapa na wao mpaka muda wao wa kuondoka wakaondoka wakiwa hawajawahi kuangalia ndani ya hifadhi kuna kitu gani. Kwa hiyo tunategemea watakapotoka huku hawa wote watakuwa ni mabalozi wazuri sana. Hapa pana timu ya zaidi ya watu 80 ambao wote ni watu maarufu kulingana na kazi zao. Tunategemea watatoka hapa wakiwa wamebeba taarifa nzuri ya kupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo tunaendelea pia kuwakaribisha Watanzania wengine, mataifa wengine na wageni wanaokuja katika nchi yetu, lakini pia wanaokuja katika mkoa. Mkoa wetu wa Manyara umekuwa ni mkoa ambao unapokea wageni kila wakati kwenye shughuli mbalimbali za kikazi, kutembea na vitu vingine. Wanapokuja kwenye kazi wakimaliza, waje hapa Tarangire sio mbali, lakini waende hifadhi ya Manyara ambayo pia na yenyewe sio mbali kutoka mjini Babati, ili waweze kuona vile vitu ambavyo tunavyo ndani ya mkoa, mbali ya shughuli zingine, lakini utalii mkubwa na utalii wa kuvutia. Tunaendelea na mazungumzo na hata asubuhi ya leo nimewahi mapema kwa ajili ya kufanya mazungumzo hayo, kwa kuwa timu hii ni ya kwetu, ni timu ya nyumbani ya Manyara, na Tarangire ni nyumbani Manyara, lakini Manyara yenyewe pia ni nyumbani Manyara. Swala la wachezaji wetu wa timu ya Fountain Gate kuwa mabalozi wa hifadhi hii nadhani haliwezi kuepukika. Kwa hiyo tunamaliza mipango miwili mitatu sasa hivi tuanze kuwaona vijana wetu pia wapo kwenye uzi ambao unaonyesha nini ambacho tunacho Manyara, haswa katika hifadhi hii ya Tarangire ya wanyama. Yenyewe nayo pia imesajiliwa kama zilivyosajiliwa timu zingine za kucheza ligi katika nchi yetu, na watakuwa hapa mkoani kwetu katika kipindi chote cha kucheza ligi, vipindi vyote vya ligi. Kwa hiyo tukimaliza ligi hii, kama kunaingia ligi nyingine, kwa maana nyingine ni kwamba timu hii ya mpira ni timu ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo itaendelea kuwa hapa katika mkoa wa Manyara. Huku ndani ya hifadhi leo hizi timu zinakwenda kufanya kazi ndogo tu, kwenda kufanya utalii wa wanyama. Wanakwenda kufanya utalii wa wanyama, kwenda kuangalia kama ambavyo watu wengine wanakwenda kuangalia. Kwa hiyo watapitishwa kwenye maeneo mbalimbali, wataangalia wanyama na watafurahia uasili wa Tanzania pamoja na vivutio hichi kikubwa ambacho kipo hapa. Baada ya hapo watatoka, tutakwenda kuendelea na kazi nyingine. Kwa hiyo wamekuja kutalii tu, wamekuja kutalii tu, ndio kazi ambayo tumewaletea huku leo. Baada ya kufanya kazi kubwa kucheza mpira tarehe 9 na tarehe 11 jana, leo wamekuja kutalii. Wakimaliza kutalii tutawaaga wageni wa Kenya watakwenda, sio wenyewe tutabakia hapa ambao tutaendelea na shughuli yetu ya kutalii, kwa sababu hifadhi ni kubwa sana. Leo hatuwezi kuimaliza kwa sababu leo najua tutapita kipande kadhaa. Yawezekana tukaja tena tukapita tena kipande kingine kwa sababu hifadhi ni kubwa mno. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunafanya kazi ya kutalii kwa kuwa tuko nyumbani, na tukitoka hapa tunahamia upande wa pili kule wa hifadhi nyingine. Timu zote ambazo zitakuja kucheza hapa mkoani kwetu Manyara, wote tunawakaribisha. Kwa hiyo watenge tu siku aidha moja kabla au moja baada, ili waweze kutembelea na kuangalia hifadhi yetu. Hatutojali kwa sababu tunategemea timu zote ambazo zitakuja hapa kwetu tutazifunga. Sasa baada ya kufungwa wasiondoke na hasira, wabakie. Watabakiza japo moja la kuja kutalii. Kwa hiyo tutawaleta hapa, tutakuja kuwaonyesha na wanyama ili walau waweze kujipoza kidogo kwamba tumefungwa lakini tumepoa kidogo baada ya kuangalia utalii wa ndani. Tutawaleta hapa, wataangalia utalii na tena watapata kuondoka. Na watakao kataa tutawalazimisha, kwa sababu pia masuala ya utalii wa ndani ni masuala muhimu. Lazima wapite waone wanyama, lakini pia waone uzuri na ile tunu kubwa ambayo tumebarikiwa sisi kama taifa la Tanzania. Azam, Coastal Union, yes, Namungo, yani timu zote ambazo zipo kwenye ligi zote zitakuja hapa na wote tutawaleta hapa kuja kuangalia hifadhi hii, waweze kuja kuzunguka na kuangalia utalii wetu ambao tuko nao ndani. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho na wao pia huko wakiwa wajiandae kwamba wakifika mkoa wa Manyara pana mambo mawili. Moja, pana wao kufungwa mechi, lakini la pili pana wao kuingia kwenye hifadhi na kuangalia utalii wa ndani ambao upo ndani ya mkoa wa Manyara. Kuleta hizi timu huku zije ziingie na ziangalie pia ni kutaka kuionyesha dunia, lakini pia kuionyesha nchi kwamba utalii wa ndani ni haki yetu sisi kama Watanzania. Hifadhi hizi wakati zimeletwa kwenye nchi hii zimeletwa makusudi. Mungu alivyotengeneza eneo hili akaliacha likawa la hifadhi ndani ya Tanzania, manake wa kwanza wanaotakiwa kufaidika na hili jambo hapa ni Watanzania. Kwa hiyo ni maajabu sana ukisikia mtu eti anaogopa kwenda kwake. Kwa hiyo hapa ni kama nyumbani kwetu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha, na kama ambavyo unaona sasa hivi Watanzania ni wengi sana wanakuja huku, lakini kizuri zaidi ni vile tu muda kidogo umekwenda na shule zimefunguliwa. Mngeona hapa watoto wa shule. Shule sasa hivi zinajitahidi kweli kweli, watoto wa shule ni wengi sana, wanaletwa kuja kuangalia, ambapo ni kitu kizuri sana. Wanaanza kujirithisha.